Weka juhudi katika kuyatunza na kuyatumia maarifa, katika kuyatunza na kuyatumia maarifa unayoyapokea toka kwenye madhabahu ya Bwana. Usiishie kuyafurahia na kuyasahau. Weka bidii sana na juhudi ya kutosha katika kuyatunza na kuyatumia maarifa ambayo Mungu anakupa kwenye madhabahu yake. Usiishie tu kuyafurahia, usiishie tu kuyatazama lakini na kuyasahau, bali yafanyie kazi, bali yafanyie kazi. Matendo 17 mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 30, anasema, mstari wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani zile za ujinga, maana yake anazungumza hapa wakati ule ambao ulikuwa hujapata hayo maarifa aliyokupa. Zamani hizo ambazo ulikuwa hujapata hayo maarifa, yeye alikuwa anajifanya kama haoni. Lakini ukishapata maarifa ukayapuuzia, ukayapata maarifa ukayaacha, ukayapata maarifa ukaacha kuyatumia na kuyafanyia kazi, kwa sababu Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Ndiyo maana anakuambia hata yale mambo ambayo pengine usingeweza kuyapata mahali popote pale. Kwa hiyo unapoona Mungu anakupa maarifa kwenye madhabahu yake, Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba hakikisha unayafuatilia, hakikisha unayatunza, hakikisha unayafanyia kazi, maana zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hayaoni. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, hebu tupungiane kama tuko pamoja. Sasa hili jambo la tatu, fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Leo tunasoma mistari mingi kidogo, naomba nisome hii mistari mitatu alafu nitaenda kusema hilo jambo la tatu sasa. Ayubu mlango wa 22 ule mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 na ule mstari wa 21, anasema, MJue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu naomba tusome ule mstari kwa pamoja. MJue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mithali, kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kitabu cha Marko mlango wa 5 na ule mstari wa 34. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 34. Akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Hebu sema, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo Mungu anakuambia asubuhi ya leo, haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani katika maisha yako, linda sana amani ya moyo wako. Haijalishi unapita katika mazingira magumu kiasi gani katika maisha yako, linda sana amani ya moyo wako. Linda sana amani ya moyo wako. Kitabu cha Ayubu tulichosoma anasema, MJue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Jambo la kwanza pale, MJue sana Mungu. Jambo la pili, ili uwe na amani. Kumjua Mungu sana kunakupa amani, na unapopata amani ndipo mema yatakapokujia. Lakini kwenye Mithali anatuambia linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Na kitabu cha Marko amemaliza kuponywa huyu mpendwa, na baada ya ule uponyaji Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, enenda zako kwa amani, enenda zako kwa amani na msiba wako hautakuwako tena. Kwa nini Yesu amtangazie amani na wakati ameshamtangazia uponyaji? Kwa nini amtangazie awe na amani na wakati tayari ameshamtangazia uponyaji? Amani ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yetu. Amani ni asset muhimu sana ambayo unatakiwa kuitunza kwa gharama yoyote. Hebu tupungiane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe.